Kama una shida ya kuedit video, kuna application ambazo ni master za kueditia video. Application ya kwanza inaitwa CapCut. Hii application ina edit video katika level za kimataifa. Unaweza ukaedit video kama umedumbukia kwenye kisima cha maji dubwing, alafu ukapotelea humo. Hii hapa inatumika. Ina functions nyingi, hiyo ni function mojawapo. Leo na kupeleka tu kwenye application zingine ambazo zinafanya kazi kama hiyo. Application nyingine ni hii hapa inaitwa Intro Maker. Intro Maker ni kwa ajili ya kutengeneza intro za channel. Ngoja nikuonyeshe video mojawapo niliyoitengeneza kwa Intro Maker. Fungua gallery, alafu kisha fungua gallery, sema hii itachelewa kurespond. So ngoja nikuonyeshe video ambayo tushatengeneza kwa Intro Maker. Tutafute gallery yetu. Ngoja nikuonyeshe, tutafute gallery yetu. Tutafute gallery yetu. Jamani, gallery iko wapi jamani? Hii hapa. Sasa kuna video ambayo mimi nilitengeneza kwa kutumia Intro Maker na ni video moja nzuri sana. Ngoja nikuonyeshe, na yenyewe ipo hapa. Utaona imeandikwa Intro Maker. Intro Maker itakuwa huko juu, maana haziko mbali sana. Hizi hapa camera, photo editor, Canva, Intro Maker. Okay, hizi ni video ambazo mimi nimetengeneza kwa kutumia application ya Intro Maker. Cheki. Kama wewe unataka utengeneze intro kama hii kwa ajili ya channel yako, Intro Maker inakufaa. Utatumia tumiaje? Andika comment hapo chini kwamba nataka nijifunze jinsi ya kuitumia hiyo Intro Maker. Ni easy kama hivyo. Okay, nikupeleke moja kwa moja kwenye application nyingine. Hiyo application inaitwa kwa ajili ya kuedit video. Hii hapa inaitwa Power Director. Ninatumiaga mimi 90% ya video zangu zote na edit yake kwa kutumia Power Director. Okay, baada ya hapo kuna application nyingine inaitwa PowerTube. Pia ninatumiaga mimi kueditia video zangu. Ziko poa sana hizo application kwenye kuedit video. Mwisho wa siku natumiaga application ya TikTok kuedit video. Yaani TikTok ni kweli ni social media platform ya kushare videos, lakini pia ni very powerful katika kuedit video. Ngoja nikuonyeshe mojawapo ya video ambayo nimeiedit vizuri kwa kutumia application yangu ya TikTok. Unaweza ona kuna video kama hii hapa. Kama hii hapa.
Maneno ya Mungu katika kitabu cha Isaya 1:19 nayo yanasema kama
Umeona kitu kama hichi hapa? Mimi nilikuwa nina picha tu kama picha, lakini sasa nikaweza kuedit, kuweka maneno kwa kutumia application ya TikTok. Ziko nyingi kama hii.
Na mbili nacho kinasomeka ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii.
Kwa ni easy like that. Bwana, hizi ni application ambazo mimi natumia kila siku kuedit video zangu. Naomba usisahau kusubscribe ili nikupatie tips zingine nyingi sana ambazo mimi huwa nazitumia kuedit video. Bwana, kama unataka application mojawapo kati ya hizi nilizonazo, mimi application zangu hazinaga watermark, hazinaga matangazo kwa sababu nimeshazinunua nikazilipia. Mimi nitakupatia wewe, utachangia shilingi 2000 tu kwa application yote ambayo unaitaka, yoyote ile unayoitaka. Na ikumbuke pia nina application mengi sana, yote haya hakuna application hata moja ambayo ina matangazo. Matangazo yanaboa kweli kweli. Kama unataka hii application yoyote unayoiona hapa, yoyote, umeona list ya umkeka wa application yoyote, ni cheki. Namba yangu ni 0683 228 228. Kama unatumia Tigo unabadilisha tu kodi namba. Kodi namba namaanisha 0676 228 228. Sema unataka application gani? Hivyo utatoka mchango kako kwa shilingi 2000 tu jamani. Lakini kama unaona sio mbaya, unaona unaweza mwenyewe, ni tafuta, ziko Play Store. Katafute, katumie bando lako, ziko Play Store, umiza kichwa, umiza akili kama nilivyoumiza. Then nikazipata hizo application na nikazinunua hivyo yani. Bana, Tukutane kwenye video ijayo jamani, usisahau kusubscribe. Bye bye.